بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله كما هو أهله، وصلواته على سيدنا محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. وقال أيضا في حديث آخر: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، tukiendelea na madarasa haya ya kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi katika usuli al-fiqh, azungumzia Sheikh bado katika mabahith ya amri, kama tulivyoeleza kuwa haya ni katika mabahith ya muhimu zaidi. Manake sheria ni imma amr wa imma nahi, hii ndio ghalib al-ashya. Asema Sheikh, faslun, kini kigawanyo. Wa amma idha umira bisifa, ama mtu akiamrishwa kwa sifa fulani, bisifati ibada, yani aambiwe afanye, alete sifa fulani katika ibada fulani. Kwa mfano mtu aambiwe ukirukuu tunataka uwe na tumanina, atataja mfano huo huo. Ama ukisujudu tunataka uwe na nini? Tumanina. Na ile tumanina pale ndo sifa ya kurukuu, na hiyo tumanina ni wajibu. Tamam. Asema shekhe, fa in kanat sifa wajiba, ikiwa hiyo sifa ni wajibu, kama vile mfano tuliotoa, tumanina ni sifa ya rukuu, tumanina ni sifa ya kusujudu, tumanina kwa mfano ni sifa ya i'tidali. Tamam, hizi zote ni sifa za ibada fulani. Asema shekhe, fa in kanat sifa wajiba, ikiwa hiyo sifa ni wajibu, katumaninati fi rukui, kama kutulia, kuwa na tumanina katika rukui. Asema shekhe, dalla ala wujubi arrukui, basi hii ni dalili kuwa ile rukuu nini ni lazima. Hii ni dalili kuwa rukuu ni lazima. Tamam. Yani lau tungepata amri, haya yote ni iftiradhiyat. Lau utakuja kupata amri yazungumzia sifa ya ibada, hujui hukumu ya ibada, labda hujapata hadithi inayozungumzia hukumu ya ile ibada, lakini ile ibada imesifiwa, imepewa sifa fulani, na ile sifa ukajua ni wajibu, basi hii ni ishara kuwa ile ibada pia ni nini? Ni wajibu. Taban rukui tutasema kunazo hadithi zingine zinazotuonyesha kuwa rukui ni lazima, lakini hapa tuzungumzia lau usipate hizo hadithi nyingine. Je, ile sifa tu ikiwa ni wajibu, pia ile ibada ni wajibu? Ndio asema shekhe, dalla ala wujubi rukui, ni lazima. Ile inadulisha, inaeleza, inaashiria kuwa rukuu ni lazima. Kuwa tu tumanina ni lazima, yaashiria kuwa rukuu ni nini? Ni lazima. Kwa sababu gani anasema? Li'annahu, kwa sababu la yumkinuhu, haiwezekani kwa huyu mtu an yati bisifa, alete ile sifa alwajib ambayo ni wajibu, illa bifi'li almawsuf, isipokuwa kwa kufanya ile kitu ambacho kimesifiwa. Yani umeambiwa rukuu kwa tumanina, tumanina ni wajibu, kisha labda hujaambiwa hukumu ya rukuu. Tutakwambia madamu tumanina ni wajibu, basi moja kwa moja ile rukuu ni nini? Ni wajibu, kwa sababu huwezi kuileta hii tumanina mpaka ulete nini? Ulete rukuu. Tamam. Asema Sheikh, illa bifi'li almawsuf. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bali na kwa mimbabin aula, sio ikiwa tu sifa ya ibada fulani ni wajibu, basi mimbabin aula ile ibada yenyewe. Ushaona? Asema Sheikh, wa in kanat sifatu nadban, na ikiwa ile sifa ni nini? Ni sunna, karafi sauti bitalbia, kama kuinua sauti katika talbia ya hija, labbaik allahumma labbaik. Hii talbia ni sunna kama tunavyojua kwenye vitabu vya fiqh huelezwa ni sunna kuinua sauti. Sasa kuinua sauti ni sifa. Kuinua sauti ni nini? Ni sifa. Asema Sheikh, lam yadul dhalika ala wujubi talbia, hiyo haiashirii ama si dalili ya kuwa talbia ni wajibu. Si dalili ya kuwa talbia ni nini? Ni wajibu. Kwa sababu gani? Ni sunna, ile sifa ni sunna, waweza kuiacha ile sifa. Ikiwa waweza kuacha ile sifa, hatujui hukumu ya nini ile ibada yenyewe. Ikiwa kuinua sauti ni sunna, basi waweza kusema mimi nitaileta kwa sauti ndogo.
Na pia mwingine anasema mimi naweza nsilete kabisa, tutakwambia hatuna mpaka hapa. Yani hii kuwa kuinua sauti ni sunna sio dalili ya kutosha ya kusema kuwa ile ibada ni nini ama ile talbia ni wajibu. Hilo ndo analomaanisha shekhe, hajazungumzia kuwa talbia ni sunna ama ni wajibu, la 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 la. Yeye amezungumzia tu ile sifa. Asema sifa ikiwa ni sunna, basi kile kitendo chenyewe hatujui hukumu yake, haitujulishi chochote kuwa ile sifa ni sunna, basi haitupi dalili yoyote. Asema shekhe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa minan nasi man qala, na miongoni mwa watu kuna walosema, wamesema nini? Tadullu ala wujubi talbia, kuwa hii sifa ilipokuwa ni sunna, hii ni dalili kuwa ile talbia yenyewe, ile ibada yenyewe nini, ni wajibu. Tamam. Wa hadha khata'un, na hii ni makosa. Kwa sababu gani? Li'annahu qad yundabu ila sifatin ma huwa wajib wa ma huwa mandub. Kwa sababu asemaje sababu yake? Kuwa ile sifa ile yaweza kuwa ni sunna katika kitendo cha wajibu. Tamam. Katika kitendo cha wajibu kuna sunna, kuna sifa fulani yaweza kuwa ni sunna. Wazi? Na pia katika kitendo cha sunna kuna sifa fulani yaweza kuwa ni sunna. Fahamiane. Kuna sifa fulani ni sunna. Ile sifa yaweza kuwa ni sunna katika kitendo ambacho ni wajibu. Sifa yaweza kuwa sifa fulani ni sunna katika kitendo cha wajibu. Mfano wake, mtu akiketi tashahudi ya mwisho, ni sunna aketi tawarrukan au aketi mutawarrikan, aketi kwa ile kiketi ambacho sisi tukiita tawarruk, kiketi kile ni sunna, lakini tashahudi nini? Ni wajibu. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo ni sunna na kitendo chake ile ibada yenyewe nini? Ni wajibu. Wazi? Kisha asema wa ma huwa mandub aidan, yani na pia yaweza kuwa sifa imekuja lakini imekuja katika kitendo cha sunna. Mfano wake kunuti katika alfajiri ni sunna. Kunuti katika alfajiri ni sunna. Ile kuomba dua Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana, ile ni sunna. Lakini ni sunna pia sifa ya kunuti iwe yule mwenye kuomba dua ameinua mikono. Sijui kama tuwafahamiana hapo. Sasa hapa ile sifa ni sunna na pia kitendo ni sunna. Na ile ya kwanza sifa ni sunna lakini kile kitendo ni wajibu. Sasa kwa sababu hizi mbili zawezekana, asema shekhe falam yakun fi nadbi dalilun ala wujubi al-asli. Asema basi haikuweza kuwa ama haikuwa katika sifa kuwa ni sunna, falam yakun fi nadbi, yani haikuwa katika ile sunna, ile sifa tukasema ni sunna, haikuwa ni dalili ya kuwa asli, yani kile kitendo cha asli ni nini? Ni wajibu. La, haijakuwa dalili hiyo. Ndio maana kauli hii ya pili ni ya makosa. Sema falam yakun fi nadbi, haikuwa katika nadbi dalilun, yani hakukuwa na dalili katika ile nadbi, hakukuwa na dalili ala wujubi asli, juu ya kuwa kile kitendo cha asili kinakuwa wajibu. Si lazima, kama tulivyoeleza. Wewe umeambiwa kuinua mkono ni sifa ya kunuti. Kunuti katika sunna zake ni kuinua mikono. Je, hii ni dalili kwa kunuti ni wajibu? La, kunuti nini? Ni sunna. Kunuti inabaki pale pale ni sunna. Ndio akasema hili iftiradhi hii ni makosa. Aingia kwenye fasli inayokuja, asema Sheikh faslun wa idha umira bi shay'in wa idha umira bi shay'in kana dhalika nahyan an dhiddihi. Asema mtu akiamrishwa kitu, ile inakuwa ni kukatazwa kwa kitu ambayo ni dhidi yake. Nini dhid? Adhid adhid maulama watuambia adhid au dhiddani, kitu vitu vile ambavyo vinapingamana ni dhidi ya kingine, kinyume cha nyingine, ni zitu ziwili ambazo haziwezi kukutana, ambazo haziwezi kukutana. Yani hakuna wakati mmoja zile zitu ziwili zaweza kuwa pamoja. Hakuna wakati mmoja vile vitu viwili vaweza kuwa ni pamoja. La, haiwezekani. Lazima yani kimoja kikio kile kingine hakiko. Wao wenyewe wasema nini? La yajtamiani. La yajtamiani. Amrani ladhani la yajtamiani. Ni zitu ziwili ambazo haziwezi kukutana. Kwa mfano kusimama na kuketi. Mtu hawezi kuwa amesimama na ameketi kwa wakati mmoja. Hawezi kuwa amesimama na ameketi kwa wakati huo huo. Basi hizi zitu ziwili, haya mambo mawili huitwa nini? Dhiddani. Tamam? Lakini gad yartafiani. Wenyewe maulama wa mantiki wakwambiaje? Lakini gad yartafiani, hizi zitu ziwili zaweza kuinuka, yani zaweza kuwa zote mbili haziko. Kwa mfano kama tulivyosema, kusimama na kuketi yawezekana, la ilaha illallah Muhammadur rasul, yawezekana kwa wakati mmoja mtu hajasimama na wakati huo huo pia hajaketi, labda amelala. Tamam. Kwa hivyo hizi zinaitwa nini? Dhiddani. Sasa asema shekhe, mtu akiamrishwa kufanya kitu, mtu akiamrishwa kufanya kitu basi ile inakuwa ni kukatazwa kufanya dhidi ya kile kitu. Ukiamrishwa yani kusimama, basi ile ni kama umeambiwa umekatazwa kuketi. Ukiamrishwa kusimama ni kama umekatazwa kufanya nini? Kuketi. Tamam. Al-amru wa idha umira bi shay'in kana dhalika nahyan an dhiddihi. Lakini asema Sheikh hapa min jihati al-maana, kabla tuingie katika maelezo mingi, hii yote ni min jihati al-maana, si katika ile swigha. Yani nikikwambia simama, kama ambaye kuna maana ambayo iko kwa ndani mutadhammin, si ile ile swigha, lakini maana yake ni usiketi. Maana yake nini? Usiketi. Lakini sasa haya yote ni maelezo ya al-amr an-nafsani, al-kalam an-nafsi, kama inavyoelezwa kwenye aqida. Sisi itikadi ya Ahlus Sunna kuna al-kalam an-nafsi na kuna al-kalam al-lafzi. Al-kalam an-nafsi ndo ile sifa ya Mwenyezi Mungu, sifa azalia, daima bidhat, ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo kalam nafsi. Sasa hapo wakizungumzia jambo hili, wao wanazungumzia ile al-kalam an-nafsi. Khilafu hii iko katika al-kalam an-nafsi, ama al-kalam al-lafzi la, haiko, na tutagusia kidogo. Tamam. Tukiangalia al-amr an-nafsani, yani amri ya Mwenyezi Mungu ile ambayo iko, yani ni sifa azalia. Mwenyezi Mungu ametuamrisha ni sifa azalia, kama tunaambiwaje innal kalama la fil fuadi wa inma ju'ila al-lisanu dalila, sio hakika maneno yako moyoni, yani yako ndani ya mtu, lakini ulimi umejaliwa nini? Ni dalili tu yale maneno. Sasa ile al-kalam ambayo iko katika moyo ndio hiyo al-kalam an-nafsi, lakini kwa Mwenyezi Mungu taban haisifiwi na moyo na hafanani, laisa kamithlihi shay. Sasa hii amri ambayo ni iko ni kalam nafsi, amr nafsi, je, ile amri moja kwa moja ni annahi an dhid? Hapa ndo kuna khilafu. Al-Imam al-Ash'ari na al-Imam al-Baqillani wamesema ndiyo, yani Mwenyezi Mungu akikuamrisha kitu, amri yoyote, al-kalam an-nafsi kutoka kwa Allah jalla jalalu, ile moja kwa moja ni nini? Ni nahyun an dhiddihi. Hii ni kauli ya al-Imam al-Ash'ari na al-Imam al-Baqillani. Lakini wao wanasema ile amri yenyewe ni nahi an dhiddihi moja kwa moja, si kwa upande wa maana. Fahamiane, wao wawili wamesema hivyo. Lakini hii ya pili, na hii ndo kauli ya wingi na ndo kauli aliyoinusuru shekhe. Kauli ya pili ni kuwa la, ile amri laysa nahyan an dhiddihi fi alhaqiqa, bal huwa nahyun an dhiddihi, huwa nahyun an dhiddihi min jihati almaana, huwa nahyun an dhiddihi min jihati almaana au yatadammanuhu, yani yafahamika kutokana na ile amri nini? Makatazo fulani. Ukiambiwa simama, yafahamika kutokana na ile amri kuwa usisimame, afwan, yani usiketi. Yafahamika kutokana na ile amri nini? Usiketi. Hii ndo kauli ya wengi katika ashabu na yani ashabi Shafi'ia. Na kuna kauli ya tatu ambao wasema la, bali al-amru bi shay laysa nahyan an dhiddihi wala yatadammanuhu, yani ukiamrishwa ufanye jambo si kukatazwa kinyume chake, yani ile si yani yale makatazo si nafsi al-ain, si nafsi al-amr afwan, na wakati huo huo haimaanishi kukatazwa, yani ile amri ukiamrishwa kitu haimaanishi kuwa umekatazwa ni jambo ambalo ni dhidi yake, ni kinyume chake. Na hii kauli ya tatu sasa ni kauli ya Imam al-Juwaini na Imam al-Ghazali. Na mtu anaweza kushangaa vipi hawa vigogo, al-Imam al-Ghazali ni hujjatul Islam, al-Imam al-Juwaini, al-Imam al-Haramain, vipi hawa watasema kauli hii? Lakini sikiza dalili yao. Dalili yao wakasema al-Imam al-Juwaini na al-Imam al-Ghazali, lau faradhna, lau tutakadiria, lau tutafikiria jambo ambalo ni mustahil, lau tutapata mtu ni kufikiria jambo mustahil, iftiradh al-mustahil, tutazungumzia hukumu ya iftiradh al-mustahil baada ya kueleza hii iftiradhi yao. Wakasema Imam al-Juwaini na Imam al-Ghazali, lau tutakadiria, lau tutaangalia kuwa kuna mtu aweza kusimama na kuketi kwa wakati mmoja, kuna mtu aweza kusimama na kuketi kwa wakati mmoja, akaamrishwa kusimama, kisha alipoamrishwa kusimama, yeye kwa vile ana uwezo wa kusimama na kuketi wakati mmoja, akasimama na akaketi wakati huo. Je, tutasema huyu kweli ametimiza ile amri ama hajatimiza? Tutasema tabana ametimiza. Kumaanisha nini? Al-amru bishay'i laysa nahyan an dhiddihi, kumaanisha kuwa alipoamrishwa kusimama haihusiani na nini? Na kuketi. Haihusiani na makatazo ya kufanya nini? Ya kuketi. Hii ndo rai ya nani? Ya al-Imam al-Juwaini na al-Imam al-Ghazali. Mtu anaweza kuuliza, lakini hii iftiradhi ni iftiradhu almustahil. Je, hali yajuzu iftiradhu almustahil? Je, yafaa mtu kukadiria jambo ambalo ni mustahil? Mustahil aqlan taban, hatuzungumzi mustahil adatan.
Mustahil aqlan. Kwa mfano mtu wakati huo yuko hai na amekufa. Haya ni mambo mawili hayawezi kukutana, ni mustahil. Mtu amesimama na ameketi wakati huo, hizi ni mustahil. Je, yawezekana ama yafaa kiakili na kisheria kukadiria kitu ambacho ni mustahil? Taban yafaa. Wengi katika maulama wasema yafaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekadiria katika Qur'ani, asema lau kana fihima alihatun la fasadata, yani ingekuwa kuna miungu wingi, ingekuwa kuna miungu mingi katika mbingu na ardhi. Taban sisi katika ilmu ya aqida, katika mambo ya kwanza kabisa, mambo ya watoto kabisa, wakisoma ilmu ya aqida waambiwa ni mustahil kuwa na miungu wingi, ni mustahil. Si mahali pa kuhalil dalili za istihala, yani ya taaddud al-aliha, lakini kiufupi ni kuwa ni mustahil kuwa na miungu mingi, lakini Mwenyezi Mungu amefanya iftiradhi. Amefanya iftiradhi. Ndio Imam Al-Ghazali wao, yani Imam Al-Ghazali na Imam Al-Juwaini wakafanya pia iftiradhi kama hiyo. Naam. Kwa hiyo al-amru bi shay tumesema kuna hizo aqwali tatu. Kuna wale wanaosema ile amri yenyewe ni nahyun an dhiddi. Wengine wanasema la, ile amri si nahyun an dhiddihi biainihi, lakini maana yake yaashiria nahyun an dhiddihi. Kisha watatu wanasema la, bali si nahyun an dhiddihi ainan wala ma'nan. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na pia katika wale ambao wameshikana na kauli ya pili au kauli ya tatu, wengine wamesema mara nyingine yule mwenye kukuamrisha aweza kuamrisha kusimama, lakini yeye hajafikiria lolote, hajafikiria zile afdaji. Yeye amekuamrisha kusimama tu, hajali mambo mengine, hajali kuketi, hajali kulala, hajali. Kwa hiyo yawezekana akuamrishe kusimama na awe hata hajakusudia kukukataza kufanya nini, kuketi wala kulala. Ndio maana al-amru bi shay'i laysa nahyan an dhiddihi bi'ainihi. Tamam. Anasema Sheikh, tukirudi yani katika kitabu, asema fa in kana dhalika al-amru, ikiwa hiyo amri wajiban, ikiwa hiyo amri ni ya wajibu, kana nahyu an dhiddihi ala sabili alwujub, ile nahi ambayo imekuja dhidi, nahi ya dhidi, kule makatazo ya dhidi yake. Kwa mfano amri imekuja itwaje, simama. Ikiwa ile amri imekuja kwa wajibu, basi ile nahi inayokuja ni upande wa yale makatazo yanakuja, makatazo pia ya wajibu, yani hufai kufanya, yani ni haramu kufanya kile kitendo. Asema Sheikh, fa in kana dhalika al-amru wajiban kana an-nahyu an dhiddihi ala sabili al-wujub, yani ile makatazo pia yanakuwa katika ndia ya nini, ya uwajibu. Kumaanisha ukiambiwa ufanye jambo fulani kwa upande wa uwajibu, yamaanisha hufai kufanya kinyume chake, na pia yale makatazo ni ya kiwajibu, yani kile kitendo ambacho umekatazwa ukikifanya ni haramu. Nasema Shekhe, wa in kana nadban, na ikiwa ile amri imekuja upande wa sunna, ni sunna. Asema Shekhe, kana nahyu an dhiddihi, inakuwa makatazo yake au makatazo ya dhidi yake, ya kinyume chake, ala sabili nadbi, inakuwa katika njia ya nini, ya sunna. Yani pia leo uliokatazwa tutakwambia labda ni makruhi. Tamam. Asema Shekhe, wa min ashabina mangala, na miongoni mwa watu wetu waliosema laysa binahin an dhiddihi, basi hiyo amri laysa nahyan an dhiddihi, si kukataza dhidi yake. Ukiamrishwa kufanya kitu, si ati umekatazwa kufanya nini dhidi yake, na tumeeleza zile dalili zao hao wengine. Asema Shekhe, wa huwa gaulul Mu'tazila, na hii ni kauli ya nani? Ya Mu'tazila. Taban Mu'tazila wana dalili tofauti, yani dalili ya Mu'tazila ama maelezo ya Mu'tazila kidogo ni tofauti kutokana na maelezo ya Ghazali na nani na Al-Juwaini, kwa sababu al-Imam Al-Ghazali asema wao, yani wao manake ni Ashaira, kwa hivyo wao wanathibitisha al-kalam an-nafsi, lakini al-Mu'tazila aslan wanasema hakuna al-kalam an-nafsi. Wao wanasema hakuna al-kalam an-nafsi, hawana cha al-kalam an-nafsi wao, waliyadhu billah, wanasema kwa Qur'ani imetungwa, yani Qur'ani ni makhluqi, kalamullah makhluq, wao wanasema hivyo. Kwa hivyo wao hawana al-kalam an-nafsi, ndio maana wakasema al-amru bi shay laysa nahyan an dhiddihi. Tamam. Asema Sheikh, wa huwa qawlu al-Mu'tazila wa dalilu ala ma qulnahu, na dalili ya tulichokisema sisi, asema Sheikh, annahu la yutawassalu, kuwa hatuwezi kufika ila fi'li al-ma'muri, katika kufanya kile kitendo ambacho tumeamrishwa, illa bitarki dhidd, ila kwa kuacha nini? Kwa kuacha lile kile kinyume, kwa kuacha kile kinyume. Fahuwa katahara liswala, na hiyo ni kama tahara kwa ajili ya swala. Sisi tumeamrishwa bwana swali ukiwa na tahara, kama umeambiwa nini? Ukiwa huna tahara usiswali. Na huwezi kufika kufanya lile amrisho, huwezi kutimiza yale maamrisho isipokuwa ukiacha kile kinyume. Na kwa ajili huwezi kutimiza lile amrisho mpaka kuacha kile kinyume, basi kile kinyume inakuwa nini? Ni jambo lililokatazwa.
Hii ndo rai ya shekhe, na hapa ndo yafahamika kuwa yeye amechukua ile kauli ya pili. Amechukua ile kauli ya pili inayosema kuwa al-amru yadullu, yani amri yaeleza au yafahamisha kuwa kinyume chake ni jambo lililokatazwa. Kinyume chake ni jambo lililokatazwa. Na katika mambo ambayo yanaweza kuchukuliwa ama yanaweza kutafara na khilafu hii ni mambo mengine yani mambo yazungumziwa katika ni furui, ni far'i taban. Yani lau mtu atamwambia mkewe, in khalafti nahyi fa anti talib. Yani mtu amwambia mkewe, wewe ukihalifu makatazo yangu, fahamiane, wewe ukihalifu makatazo yangu basi nimekuacha, basi nimekuacha. Kisha baada ya muda yule mume akamwambia mke, gumi, simama. Mume akamwambia mke nini? Simama. Kisha yule mwanamke akaketi. Tufahamiane, yule mwanamke akafanya nini? Akaketi. Mwanamke akiketi, tukisema kuwa al-amru bishay'i, angalia namna mafuqaha au ahkam zinavyofanywa istinbati. Maulama hawakwenda wakaketi tu, yani maulama wafanya kazi zikatuka, yani ahkam nyingi zikatuka kutokana na itwaje istinbatati zao, yani maulama. Almuhim, kwa mfano yule mwanamke sasa akaketi, yeye ameamrishwa asimame, yeye akaketi. Nakumbuka talaka imetiwa taaliki vipi? Mume amesema ukikhalifu makatazo yangu, si ukikhalifu amri yangu, ukikhalifu makatazo yangu, ukikhalifu nini makatazo yangu, basi mimi nimekuacha. Vipi mwanamke kama huyu hukumu yake nini? Sasa watuambie maulama, tukiangalia ile kauli ya kwanza kuwa al-amru bishay'i nahyun an dhiddihi, al-amru bishay'i nahyun an dhiddihi, kuamrishwa kwa kitu ni kukatazwa kwa dhidi yake, kwa kinyume chake. Na hapa kuketi ni kinyume cha nini? Cha kusimama. Kwa hivyo kama ambaye yule mwanamume, yule mume amemkataza mkewe kuketi, amemwambia usiketi, na yule mke akaketi. Kwa hivyo tukiangalia kauli ya kwanza tutasema huyu mwanamke amefanya nini? Ametwalikiwa, ashakuwa ndio talaka ishapita. Lakini tukiangalia kauli ya kina al-Imam al-Ghazali kuwa al-amru bishay'i laysa nahyan an dhiddihi, kuwa ukiamrishwa kitu hiyo si ati wewe unkatazwa kwa dhidi yake, wewe umeamrishwa jambo jingine, ile dhidi imenyamaziliwa, hakuna mtu ameizungumzia, tutasema kuwa yule mwanamke hana nini? Hajapigwa talaka. Angalia, hii ni natija katika nini ahkam ya kiusuli tutaja tuipata kwenye nini? Kwenye furui. Ndio alafu waje wapata maulama wamefanya nini? Wametofautiana au wamekhtalifiana. Na kuna fara nyingine labda ndio itakuwa iko karibu zaidi mtu hii inakuja katika swala, far'i hii inakuja katika swala kuwa sisi tumeamrishwa tuelekee qibla, sisi tumeamrishwa tufanye nini? Tuelekee qibla katika swala. Kwa hiyo mtu asipoelekea qibla itakuwa amefanya yani kama ambaye tumekatazwa kuelekea sehemu nyingine. Tumekatazwa kufanya nini? Kuelekea sehemu nyingine. Wal amru bishay'i, yani tumeamrishwa tuelekee qibla, wal amru bishay'i nahyun an dhiddihi, kwa ile kauli ya kwanza, tamam, au ya pili nahyun an dhiddihi. Kwa hiyo tumekatazwa kuelekea ghairi al-qibla. Tukiwa tumeswali tumekatazwa kuelekea ghairi al-qibla. Hufai, ni haramu kuelekea ndia nyingine ambayo si qibla. Kisha wana kaida pia itakuja inshallah kwenye usuli wanahyu an shay au wanahyu yaktadhi al-fasad. Na ukikatazwa kitu ikiwa katika ibadati yamaanisha kwa ile ibada nini? Ni fasid. Ndio maana tukapata natija kuwa mwenye kuswali na asielekee qibla swala yake ni batil. Swala yake ni nini? Ni batil. Lakini tukiangalia ile kauli ya pili au yani kauli ya tatu afwan ya kina Imam Al-Ghazali, si eti kina Imam Ghazali watasema swala si batil, la, lakini sisi tukiangalia tu jambo ambalo linatafarra kutokana na ile kauli ya tatu ni kuwa wao watakwambia al-amru bi shay laysa nahyan an dhiddi, tumeamrishwa tuelekee qibla, haimaanishi tumekatazwa kuelekea kwingine. Wallahu a'la wa a'lam. Yani angalia tafri' al-masail vipi mpaka tuaje tupata kuwa kuelekea qibla ni sharti ya swala au kuwa na udhu ni katika masharti ya swala na mambo hayo, yani mpaka mwisho. Haya yote tuyafahamu kutoka kwenye usuli na ni ndia ndefu yani kama tunavyoona. Wallahu a'lam. Naam, kisha aendelea shekhe asema faslun, ataingia katika fasli ijayo, tutazungumza katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.